Mimi sikuwa hata kuwasiliana naye siku zote hizo.
Lakini bado nampenda.
Ya hata ile issue ya kuambiwa sio alikuja kwangu sio kweli, sikuwahi kuongea naye, hata sauti yake sija kuisikia tena.
Kwa hiyo sasa hivi mwenzio ndo kashaondoka na kilio kapewa talaka tatu.
Ukaenda wapi?
Ndio mpigie simu sasa hivi, atakuwa yupo hewani sasa hivi, ajua elekea wapi, kama ipo Kimara Bonyoko ama ipo Chalinze. Hata
Juma unisaidie, Juma nisaidie nilo swala jamani. Nini nini jamani, nitawaandalia bajeti. Unajua nyote watu kitu.
mke warudi. Mungu ndo kaandika hiyo kwako.
Juma, kwanza acha hiyo kurudi, acha kurudi na kwenda. Kwanza kunikutanisha naye. Hilo ndo la muhimu.
Ah, umetaka hilo basi, haina shida. Sasa mimi si dada yangu, mdogo wangu.
Juma, nasikiliza ratiba yako.
Ratiba yangu mimi sasa hivi nipo Dubai. Nikitoka Dubai nikirudi Tanzania ninaye, narudi wiki ijayo.
Ah, ikija jamani, katika nyakati za Konde Boy hapa.
Ikatokea kingine na kutokea.
Bwana Mablisha atafanya yake bora bora hata huko huko ndugu yangu. Ah,
Basi mimi namaliza huku huku afu na kuconnect naye.
Juma, una uwezo Juma kufanya mambo online mbona, lakini umri yako na kwako wa kianalogi.
Tulia. Mimi namaliza kila kitu Dula, niachie mimi. Wewe ndugu yangu.
Juma, Juma mwanangu, Juma wale mwanangu, ah, sijui nitafurahi vipi, sijui nikupe hii clown nibaki na Alphard.
Mimi sitaki Dula chochote, sitaki wewe ndugu yangu. Mimi ni dua tu, niombee dua basi nipate kuishi maisha marefu na maadui wengi.
Kweli. Juma ni mpumbavu. Eh bwana, uko Instagram kila napoingia, kila nikiscroll.
Swali ni hiyo, Simba imekwisha stori yao yote.
Bwana, niko na D Voice studio. Tumekaa tunapiga piga story hivi. Bwana, likapatikana verse hilo. Ah, D Voice anaandika sana.
Amka kumchomea, utamkosa tamke mwenyewe.
Nikaambia, nikamwambia mdogo wangu hiyo verse kwanza tusiimbe kwa sababu hatujui kama tutarudiwa.
Sasa ndio kuhitaji wewe sasa, si unaingiza sasa, imba sasa wewe katika kuimba imba tu ile Zailisa. Oh, yani kama unampamba na wewe hujui.
Juma bwana, mimi kitu ambacho mimi kiukweli nakataa, mimi nakwambia ile story ya kuambiwa kwamba Zai sio alikuwa anamnyanyasa yule mtoto wa Haji. Zai namjua Zai ana madhaifu yake, ila swala la kumnyanyasa mtu hajawahi kuwa hivyo.
Ana kwanza mimi mwenyewe naokotaga sana.
Kwa hiyo mimi nakataa.
Mimi kipindi ambao siongei nao, lakini zaidi niko naongea naye mumewe ajui.
Zai ana roho safi bwana, ndio mjeuri, ana matusi hatukatai, lakini kumtreat mtu ile vizuri, mimi namjua.
Ni kweli.
Kwa hilo labda mzee kalitumia tu kwa ajili ya kuficha labda madhambi yake na
Kwa sababu kwake yeye mengi.
sawa, lakini kwa kusema Zai kwamba anamtesa sijui mtu tena anafanya nini, namnyanyasa mtu, hiyo mimi nakataa.
Basi acha mimi nifanyie kazi swala lako. Ili swala dogo sana Dula. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia amechukua kilikuu. Kwa nini asingechukua hata Noah? Wangewapelekea hata hiyo clown wakabebea nguo. Ndio hivyo. Bado upo Sinza?
Sasa nimeondoka kwa Esma, nimekuja home hapa, lakini home kwenyewe hapo naona kama vile akili imechanganyikiwa, kama nyumbani kukalika takataka sehemu jipongeze. Naomba nitafute kiwanja Juma, sababu unasikia nataka nitoe kama 500,000 hivi nitoke nayo, yani kwa siko sawa.
Eh? Sasa hivi fanya hivi. Piga simu. Namba yake si unayo mpya? Piga simu, jifanye mpe pole uko wapi na kutumia dereva hapo akupeleke pote unapotaka ukapumzike kwanza. Onyesha gentleman. Onyesha kubadilika, acha.
Namba yake ni sina, namba yake sina,
Hela za kampeni unazila sana. Hapa ndo onyesha gentleman kama kweli unampenda.
namba yake ni sina.
Na kutumia.
Mama moja Juma Lokole aishi miaka mingi kuongea naye. Unajua mimi sikuwa hata kuwa.
So huyo jamani ni Juma Lokole na Dulla Makabila wakizungumza kuhusiana na Zailisa. Siku ya jana bwana ameondoka usiku kwa mujibu wa kile ambacho amekizungumza Juma Lokole, ameondoka usiku na talaka tatu kapewa na Haji Manara. So sasa hivi Zailisa, goma lipo hewani, jimbo liko wazi na Dulla Makabila yupo tayari kutangazania Kurudisha jimbo mikononi mwake. Unaona bwana, kurudisha jimbo mikononi mwake. So Dulla Makabila anaomba maombi ya Watanzania waweze kumuombea kuhusiana na Zailisa bwana aweze kukubali kurudi mikononi mwake. Na hapo unasikia amemwahidi Juma Lokole kwamba endapo Juma Lokole atafanikisha kuwarudisha pamoja Zailisa na Dulla Makabila, Dulla Makabila anasema kwamba atampatia zawadi ya gari aina ya Crown ambayo Dulla Makabila yuko nayo. Jamaa ana gari mbili, Alphard na Crown. Sasa anasema kwamba Juma Lokole bwana akifanikisha kuwaunganisha Zailisa na Dulla, Dulla atampatia Juma Lokole Crown yake, yeye abaki na Alphard. Hatari kweli kweli. Kwa hiyo ndo hivyo. Mwamba bwana yupo kwenye harakati za kuhakikisha kwamba mwanamke wake anarudi mikononi mwake. So cha msingi ni kuwaombea heri jamaa bwana aweze kufanikisha kila ambacho moyo wake unatamani, kila ambacho moyo wake unataka, Zailisa aweze kurudi mikononi mwake. So ndo hivyo. Niambie hapo kwenye comment section unasemaje? Zailisa arudi kwa Dulla Makabila au aendelee pengine? Lakini pia jamaa amemtetea bwana Dulla Makabila amemtetea Zailisa kwamba Zailisa ana madhaifu yake, ana matusi, ana manini. Inavyoonekana ni kwamba mtoto wa kike ukishamkorofisha kinywa chake waga hakina break, anatukana kweli kweli. So Dulla Makabila anasema ana matusi, ana nini, lakini hawezi kunyanyasa mtu, hawezi kutreat mtu vibaya. Kwa hiyo Dulla Makabila anaamini kwamba Haji Manara ni amemsingizia Zailisa ili tu aweze kuficha madhaifu yake au madudu yake.